Baba, ni asante kwa wema na fadhili zako, ni asante kwa ajili ya siku nyingine tena, ni asante kwa kutupa pumzi na uhai, ni asante kwa zawadi na baraka mbalimbali unazotumiminia kwenye maisha yetu. Asubuhi ya leo tunapoenda kutafakari neno lako, neno hili likatufungua masikio, likatupe nguvu ya kuendelea na safari katika maisha haya ya wokovu. Na neno letu la leo tutatafakari kutoka kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 32 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, nami nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ujumbe mzuri kabisa ambao unaonyesha Mungu kama mwalimu ambaye anatamani kuona ya kwamba watu wake hawapotei hata mmoja. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Sijajua kama unajua hiyo njia unayoendea kama ni sahihi au sio sahihi. Na sijajua kama anayekufundisha kwenye haya maisha ni nani. Ni Mungu au ni wanadamu? Nani anayekufundisha? Lakini Mungu anatamani kuwafundisha watu wake. Lakini pia anatamani kuhakikisha wanapita katika njia sahihi, njia ambayo hawatapotea. Na mwisho wa siku anasema nitakushauri na jicho langu likikutazama. Ni mapenzi ya Mungu kuona ya kwamba anawafundisha watu wake kitu sahihi, lakini wanapita katika njia sahihi na mwisho wa siku wanapata ushauri uliokuwa sahihi kabisa. Najua kwenye hii dunia kuna walimu wengi wanaofundisha, lakini pia kuna njia mbalimbali ambazo wanadamu tunazipitia. Na mwisho tuna washauri wengi katika hii dunia. Lakini je, hicho tunachofundishwa katika hii dunia ni sahihi? Njia unayoiendea katika hii dunia ni sahihi? Hao washauri wanaokushauri wanakushauri kitu ambacho ni sahihi? Mungu yupo tayari kunifundisha mimi na kukufundisha wewe. Lakini Mungu pia yuko tayari kutuonyesha njia tutakayopaswa kuiendea na tunayopaswa kuiendea katika nyakati hizi na nyakati zijazo. Lakini pia Mungu yupo tayari kuhakikisha tunapata ushauri sahihi. Yeye ni mshauri wa ajabu. Yeye ni mshauri wa ajabu sana. Lakini jambo la msingi ni kwamba, je, wewe mwanafunzi upo tayari kufundishwa? Mimi kama mwanafunzi nipo tayari kufundishwa na kuonyesha njia? Mimi kama mwanafunzi nipo tayari kupokea ushauri wa Mungu? Mungu anaweza kaa yuko tayari kunifundisha ili nisipotee, lakini mimi nikawa sipo tayari kufundishwa na Mungu ili nisipotee. Mungu anaweza kaa yuko tayari kunishauri nisipotee, lakini mimi naweza kawa sipo tayari kupokea ushauri wa Mungu ili nisipotee. Haya ni maneno ya faraja siku ya leo, ya kwamba kama tutasimama na Mungu, atatufundisha, atatushauri, atatuonyesha njia tunayopaswa kuiendea. Neno hili likazae matunda kwetu, neno hili likatuguse katika maisha yetu. Tunapoendelea kutafakari ukuu wa Mungu, basi tutambue ya kwamba Mungu ni mwalimu anayetamani kutufundisha kila siku, kila dakika, kila hatua, ili tupate kusimama kwenye nafasi sahihi ya maisha yetu. Zaidi ya yote, Mungu atupe neema ya kukubali kufundishwa na yeye, kukaa magotini pake, ili mwisho wa siku tusipotee wala tusiangamie. Baba, ni asante kwa chakula hiki cha leo. Ni asante kwa wema na fadhili zako. Ni asante kwa ajili ya hawa ambao watakaoenda kusikiliza huu ujumbe. Ujumbe huu kaingie kwenye masikio yao, kabadilishe fikra zao, kawavushe mahali walipo, wakasogee mbele zaidi katika safari ya wokovu. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Asante Yesu. Usiache kushare ujumbe huu, usiache kusubscribe YouTube account yetu. Mungu akubariki sana. Asante.